Umesema kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Esau Mbungani
Esau Mbungani, mwenyeji wa Esau, unakumbuka umezaliwa mwaka gani?
wa Songea, mwaka 1986.
86. Pale pale Songea.
Pale pale Songea.
Nisimulie maisha yako toka darasa la 7.
Mimi historia yangu niliyotoka darasa la 7, tumepitia maisha magumu sana.
Kwanza ulikuwa unakaa na nani na nani nyumbani?
Nilikuwa nakaa na mama tu.
Na mama. Baba alifariki kitambo.
Baba alifariki kitambo.
Familia yenu mmezaliwa watu wangapi?
Tumesaliwa watoto 9.
Watoto 9. Wa kwanza nani?
Wa kwanza dada yangu anaitwa Sofia, bahati mbaya alishafariki.
Anaitwa nani, yuko wapi? Pole. Wa pili?
Wa pili kakaangu alishafariki naye.
Twende.
Wa tatu ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Wa nne
Wa nne mdogo wangu Nestori.
yuko wapi?
Huyu yupo na baba yake na mwenzangu, alizaliwa babake tofauti.
Baba tofauti. Wa tano
Wa tano mdogo wangu mwingine yupo Dar es Salaam huko.
anapambana. Wa sita
Wa sita marehemu.
marehemu pia. Wa saba
Wa saba yupo dadangu Salome.
Salome yuko wapi?
Yupo Songea.
Wa nane
Anaitwa Mage, yupo Songea na yeye.
yuko Songea. Wa tisa na wa mwisho ndio yuko da.
Ndio yupo Dar es Salaam.
Hapa baba mmoja, watoto wangapi?
Baba mmoja kwa sisi hapa tuliozaliwa baba yetu, mimi hapa tulikuwa watu wawili.
Wawili.
Baba yetu mmoja.
Wengine wote tofauti tofauti. Mama yupo, alifariki?
Mama yupo.
Yupo. Yuko Songea.
Yupo Songea.
Uliishi maliza la saba mwaka gani?
Kwa bahati mbaya mimi sikumaliza shule.
Kumaliza. Ulishia la ngapi?
Nilishia darasa la 4.
Nini sababu?
Sababu changamoto tuliyokuwa tunapitia, maana yake ilikuwa kama mimi dada, mimi baba nyumbani.
Baba kila kitu. Kipindi hiyo kwa nini majukumu yalikuelemea? Mama hakuwepo au?
Mama alikuwepo, lakini ukifuatilia kipindi kile mama alikuwa naye ana mishemishe nyingi, sababu wadogo zetu tulikuwa kidogo kama tumefatana fatana watoto, Inamuelemea.
Okay. Kwa hiyo kama inamuelemea. Mwanangu kaanza kupambana darasa la 4 tu umeacha shule. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa navua tu sasa, nilikuwa nikitoka siku ya Jumamosi likizo naenda kuvua nipate hela ya kujiendeleza nyumbani.
Songea kuna mabwawa kama Mtera, Ziwa Nyasa.
Kuna ziwa Nyasa.
Wewe ulikuwa Nyasani kule.
Nyasa kabisa.
Kwa mwanangu kuvua long time.
Kaogoo.
Long time.
Ago.
Ume darasa la 4 ndio uliacha shule. Ulianza kuvua mpaka miaka mingapi baadaye?
Yaani nilivyoanza mwezi nani toka darasa la 4 nikawa nilivyoacha shule nikaondoka nikaenda kutafuta maisha Rukwa huko.
Huko Rukwa, Sumbawanga huko.
Sumbawanga.
Ulikaa miaka mingapi baada ya kuacha shule?
Alo nilikaa kwa muda mrefu sana.
Yaani nataka nijue unavyofika Rukwa ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa umeanza kujitambua au bado mdogo?
Nilikuwa bado mdogo, nilichukuliwa kuvuliwa mkataba kwa tajiri.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi ya kuvua hivyo hivyo bado mdogo.
Bado mdogo.
Rukwa umefika na miaka mingapi?
Rukwa nilifika kule kama na miaka kama 13 hivi.
13, lakini ushaizoea maji sana.
Nishazoea kazi.
Nisimulie maisha ya Rukwa.
Maisha ya Rukwa bwana, tulipitia changamoto nyingi, sababu kule changamoto tulizopitia matajiri wa kule walikuwa wanatutesa sana. Alafu ukiangalia kipindi hicho tumekutana na hali ilikuwa homa fulani kipindupindu. Ilitusumbua sana kipindupindu. Alafu matajiri wote wakawa wametukimbia, tulibaki vijana tunajiongoza wenyewe kama wenyewe.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Watatu. Yaani kwa kifupi mlitelekezwa.
Tulitelekezwa matajiri na sisi ilibidi tupambane sisi kama sisi.
Ulikafanyaje?
Mimi ndo kama ndo kiongozi wa kambi.
Okay.
Tukivua tukamwambia wenzangu, jamani matajiri wametukimbia, inabidi tutulie, tufanye kazi, tutakachopata basi sisi tuondoke, turudi nyumbani.
Ndio hicho hicho. Rukwa mpaka miaka mingapi? Nini kilifuata?
Kule tulikaa kwa muda mrefu. Baadaye wazazi waliposikia kwamba homa imezuka kule, ikabidi wazazi waingilie kati, wadai watoto warudi nyumbani.
Bwana urudisheni watoto. Okay. Je, unamkamata na yule kwa mbali? Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi Rukwa ulikaa miaka mingapi?
Kule alo nimekaa kama miaka
Watupata watoto na wapata. Okay.
3 hivi.
Miaka 3. Unatoka Rukwa unarudi wapi?
Nilitoka Rukwa nikarudi nyumbani Songea.
Songea. Ulimkubwa ulimkuta na madogo fresh.
Bi mkubwa nilimkuta. Au hakika.
Unakumbuka ulikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa 2014.
2014.
Ya.
Okay. Nataka nijue 2014 maisha yanaanzaje, unaanzaje? Umerudi nyumbani sasa.
Changamoto iliyopitia nyumbani, nikawa nimefika nyumbani nikakaa, baadaye nikapata kipaimara 2006.
2006. Jamani nakumbuka kipaimara. Ehe.
Nikapata kipaimara 2006. Nilipopata kipaimara baadaye nikaondoka kuja Bwala Mtera.
Bora mkia. Hiyo 2006 hiyo.
2006 nilikuwa bado nipo nyumbani, hivyo nikakaa 2019 nikaingia huko.
Jamani wanangu shwari. Mambo vipi? Mipango inaenda eh? Na wakubali wanangu.
Heshima bwana, tuko baharini hapa bwawani bwana. Umeona watu wako mishemishe na kazi inaendelea. Kazi moja nzito, usipokuwa na moyo utafeli. Huyu jamaa mguu wake umemkatikia humu, mkaliwa na mamba. Kiboko eh? Bwana, kama uliwahi kusikia story ilihiti sana. Mwaka gani ule?
Ilikuwa mwaka 2019.
2019. Ni habari ambayo ilienda worldwide. Huyu bwana aliliwa na kiboko akabaki na mguu mmoja. Lakini kinachonishtua amerudi tena kwenye maji kupambana. Sababu ni nini? Tunaendelea na story. 2006.
2019 ndo nimeumia.
Aha, wewe amini Songea ulitoka 2006.
2006.
Ukafika Mtera
Nikafika Mtera. Mtera nimefika 2019.
2019. Hebu niambie tulianzia wapi? Mtera una ndugu? Nani alikushauri kuja huku? Au ulivyoambiwa tu kuna bwawa?
Kuna tajiri ambaye alinichukua tukawa tumeishi wote, tumeishi Rukwa, baadaye tulivyoona maisha achana na yule mwingine.
Yule yule.
Nilipopata kipemala 2006 ile akanichukua tukaenda Rukwa.
Okay.
Tulivyoenda Rukwa tukakaa kule maisha yakawa magumu, tukaondoka tukaja Bwala Mtera, akaniambia twende Mtera kule maisha sio mabaya, tukatafute Mtera, ndio tukafika kwenye mlima ule unaoonekana pale.
Pale panaitwa Makumbikwa.
Makumbiko.
Kuna watu wanaishi kule.
Kuna watu wanaishi wengi sana tu.
Wanavukaje?
Wanavuka na kupitia maboti, usafiri huo hapo.
Kwa hiyo kule kuna kijiji, makambi.
Kuna makambi tu sio vijiji vipo.
Mpaka leo watu wako kule wanaishi kwa kutegemea kuvua.
Vipo. Wapo. Kuvua.
Kwa nini kule sasa? Kwa nini wasikae huku Migoli?
Watu wamefika na mitaji yao, wapo kule, kwa hiyo wanalisha familia zao, wanasomesha watoto, maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea mbali kule mzee wangu. Kwa hiyo mlifikia kule 2019.
Tulifika 2019.
Okay, nisimulie.
Kusimulia
Hivi by the way, ulivyokuja hapa ulikuwa peke yako au ulikuja na mke au
mimi nilipofika hapa nilikuwa bado sijaoa.
ulikuwa hujaoa? Hiyo 2019 hiyo. Kule tulianzia wapi maisha na huyo bosi mpya?
Tulianzia Makumbiko, baadaye tukaja tukafanya kazi, baadaye mimi nikamwambia bwana, mimi naona nimechoka muda wa kufanya kazi kwa bosi. Muda umefika, mimi nataka nijitegemee. Akasema basi ngoja tutafute mzigo, tupeleke Songea tukauze, tugawane hela.
Jione.
Nikasema basi hamna shida, ndo tukafanya kazi, tukaenda Songea, tukauza mzigo wetu. Kuna bahati mbaya soko likawa hali mbaya, tukakutana soko mbaya, basi tukapata hela tukagawana kama 300,000 hivi.
Mzigo mlikuwa mnategemea mpate shilingi ngapi?
Tupate hata kama milioni 2 hivi.
Lakini katoa mama 600.
Nikatoa kama 300,000, tukagawana kama 300,000, 600,000 hivi.
Kwa hiyo ilitukata vibaya vibaya.
Tukata.
Mwanangu, una 300,000 mfukoni na kazi kwa bosi unaacha. Ulianzia wapi Esau?
Mimi nilivyoona kule hali imekuwa mbaya, nikaamua kufikia Migoli.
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 Uko peke yako hapo na una 300,000 mfukoni.
Nipo peke yangu naanza maisha.
Wife bado hapo.
Wife bado.
Tuanzie hapo hapo. Ulipofika Migoli una 300,000 mfukoni, tulianza na nini?
Mimi nilipofika hapa,
Huku tunageuka, si ndio? Niko nataka hata wale tuwapate tuongee nao huku, tuko juu kwa juu, tutaweza.
ngoja tutasubiria wanakuja tu.
Wanakuja. Okay, tu tunacheza tu hapa hapa. Okay, nakuelewa. Una 300,000 mfukoni. Umefika Migoli. Wewe ni mgeni Migoli. Umeanzia wapi?
Mimi cha kwanza nilichokifanya
Na of course ilikuwa imeshafika 20 hapo. Elfu, ilikuwa imefika 2020. Ilikuwa imefika.
imeshafika. Basi mimi nilichokifanya nikatafuta nyumba ya kupanga, nikawa nimepanga nyumba, nikafika Forodhani hapa kama unavyoona hapa.
Hapa ndio Forodhani.
Hapa Forodhani. Nikaona tajiri anaitwa Jafe, nikaomba anisaidie nani mtaji.
Ndio. Mtaji. Wewe 300,000 umeitumia au ilikuwa bado?
Ilikuwa bado nipo nayo ndani.
Unayo. Ukamfuata Jafe. Yaani kwa nini ulipata hilo wazo?
Nilipata wazo kwa kuwa sababu nilishazoea jinsi ya kupambana, ndio nikapata wazo hilo.
Jafe alikuelewa?
Akanielewa, akanipa nyavu, nikaingia mtoni kwanza.
Ambapo ni hapa.
Ni hapa.
Nifundishe ambao asubuhi ukiingia ulikuwa unafanyaje, nini kilikuwa kinafanyika?
Asubuhi tukishafika Forodhani kama wavuvi tunasubiriana. Tukishafika muda saa 11 basi tunaingia wote kwa pamoja wavuvi. Kama unavyoona wengine wanatoka hivi, wote ni wavuvi.
Hao wote ni wavuvi hao. Wanatupia manyavu chini,
Manyavu, ndoano, watu wanavua huko.
na ili nipate samaki ni lazima niende mbali sana Esa, wao hapa hapa jirani.
Hata humu kwenye miti humu samaki zipo.
Samaki zipo.
Ila watu tulishazoea kwenda kule kwenye mlima kule ndo tunajua ndio hifadhi ya samaki.
Unapata nyingi. Zinakuwa nyingi. Kule ukienda unaweza ukarudi na samaki wangapi?
Ni nyingi unatoka nazo nyingi.
Wengi eh? Biashara ikaendelea.
Biashara ikaendelea.
Esa wanaingia kwenye maji asubuhi, anatoka jioni.
Natoka jioni.
Samaki za Jafe, samaki za kwake.
Samaki zile huwa zinakuwaga za kwangu yeye, sababu yeye ananipa tu mtaji, basi tunafanyana biashara sababu anataka samaki, mimi nataka hela.
Kwa hiyo Ukitoa samaki unamuuzia yeye mwenyewe Jafe au?
Namuuzia yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Lakini nyavu ni za kwake.
Nyavu ni za kwake, maana yake mimi nafanya naye tu kazi kama kumuuzia samaki.
Anakukata.
Anikati.
Okay. Hau yani mimi nikupe nyavu zangu, alafu samaki uje uniuzie Jafe. Inakuwaje? Esau, sijaelewa.
Inawezekana ukinipa nyavu kwamba kuna mtu tu unamtuma bwana, huwa anafuatilia samaki kwa Esau, basi mimi nitakuwa nakusubiria.
Tulienda na Jafe kwa muda gani?
Nilienda na Jafe kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mzima. Kwa nini tuliachana na Jafe?
Baadaye niliona kwamba wale matajiri, unajua matajiri wanakuwa na watu wengi kufanya nao biashara.
Okay.
Sasa ukishaona ukishakuwa watu wengi, inabidi nianze tu mwenyewe kujitegemea kununua nyavu mwenyewe.
Maneno maneno. Ukamwaga Jafe.
Nikamata.
Ukanunua nyavu. Nyavu yako ya kwanza ulinunua shilingi ngapi, mwaka gani?
Nyavu ya kwanza hiyo kununua ninunua mwaka nimesahau.
Umesahau. Mwaka itakuwa 21, 22.
Mbili kama kwenye 22.
Nakuelewa. Ehe.
Kwa hiyo nikanunua nyavu kama za 300,000 hivi.
300. Yaani babu, hivi nyavu ni dili huko.
Sana.
Yaani ndio maisha.
Ndo maisha.
Alafu sasa kumbe sio bei sana, 300,000.
300,000 hiyo maana yake ukinitoa, yani ukiagizia nyavu zile ambazo hazikataliwi na serikali, hizo ambazo unatuma Tunduma, 300,000.
Okay. 300. 300,000 ya.
Nyavu maana yake zinakuja kama yadi 10,000 hivi.
Kama ya 10,000. Ukaanza mapambano.
Nikaanza kupambana.